Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa. E bwana, Zari the Boss Lady kama ambavyo naona hapo picha moja makini sana. Ameweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram, picha moja hatari sana. Zari the Boss Lady bwana, inaonekana sasa hivi ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo mara ya kwanza pale kipindi kile cha nyuma alipokuja Tanzania, ambapo alikuwa amenenepa sana kipindi kile ambapo corona ndio imekata na nini, so akawa ameleta watoto kina Tiffah, alikuwa amenenepa sana mpaka kina Juma Lokole wakaanza kusema kwamba shangazi, kwamba Zari the Boss Lady ukimuona live shangazi huyu hapa, shangazi tukunyema. Lakini kwenye picha anaonekana ni kadada kadogo kweli kweli. Kwa sasa hivi Zari the Boss Lady bwana ni moja kati ya wanawake ambao wamefanya surgery na surgery zimekaa mahali pake. Alikubali mwenyewe kwamba bwana amefanya surgery, lakini akasema nimefanya surgery moja tu. Ni tofauti na zile ambazo watu wengi walikuwa wanamzushia kwamba bwana kafanya surgery 11, mara kafanya sijui surgery ngapi, kama Mange Kimambi ambavyo anasema kwamba Zari the Boss Lady kafanya surgery ya lips, kafanya surgery ya mikono kupunguza nyama nyama hizo za mikononi, kafanya surgery ya kupunguza nyama za kiunoni, kafanya surgery ya kupunguza nyama za tumbo, kafanya surgery ya kuongeza wowowo, kafanya surgery ya kurekebisha miguu na vitu vingine kadha wa kadha. Maimartha anasema Zari the Boss Lady mwaka 2018 alikuwa amefanya zaidi ya surgery 11. So sasa hivi afahamu kafanya surgery zimefika ngapi. Lakini Zari the Boss Lady mwenyewe alipokuja alisema nimefanya mimi surgery moja tu, surgery moja tu ya kutoa nyama za tumbo basi. Lakini unavyomuona mikono ni nini na nini, nyama si nyingi sana, yani nyama fulani hivi, kachori kachori fulani hivi yani, au sio? Wanasema nyama za kwenda, nyama ambazo ni za wastani. Ukiangalia hapo kiunoni utaona kuna kashanga kamoja ambako Zari the Boss Lady kila kona, kila siku tumeshazoea yuko nako, kashanga fulani hivi ka dhahabu, au sio? Lakini vile vile hapo mgongoni kuna tatu yake makini, kiunoni hapo kuna tatu yake pia ambayo tumeshaizoea sana kwa wale ambao ni wachunguzi wa mambo ya ndani kabisa ya Zari the Boss Lady. Zari bwana ameposti picha alafu nakuja na kusema kwamba toto la mzee Hassani Nasari, anasema kwamba hii ni Nasari au Nasol, I don't know, lakini ni ilivyoandikwa ni Nasori. Sasa sijui ni Nasari au Nasuri hivyo hivyo. Anasema kwamba it's nice being me, kwamba bwana ni vizuri sana kuwa mimi, au najikubali sana, au ni vyema sana kuwa jinsi ambavyo mimi nilivyo. Jike Shupa akaja akasema kwamba love you. Jike Shupa naona hadi huku pia amefika. Ya, anasema toto la mzee Hassan Nasari. Anasema kwamba it's nice being me. Jike Shupa akaweka emoji za makopakopa. Shwanki Jelly akaja akaweka akasema kwamba edit. Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba Jerry yo my love. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Zari wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana mama yangu. Mungu akupe maisha marefu. Anajiita Themani Chafu. Anasema kwamba Zari the Boss Lady wewe ni mwanamke mmoja mzuri sana. Huyu anajiita Rajabu akaja akasema kwamba you are so beautiful Zari the Boss Lady. Yeah, you are so beautiful Zari the Boss Lady. Anajiita Bonnie Migibo anasema kwamba haya mama, vunja chungu mlare sasa, mrembo kashasema. Huyu mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Zari the Boss Lady, I love you so much. Anajiita Tifa Choga. Anajiita Conifan akaja akasema Uganda finest. Anajiita Mpangara Hamisa anasema kwamba Mama Tifa utatua wenzio. Utatua wenzio. Anajiita Linili akaja akasema you are so bright. Woja akaja akasema you are so beautiful Zari the Boss Lady. Lea akaja akasema imagine you are just fine. Alani akaja akasema this woman. Nola akaja akasema kwamba beautiful as always.
Huyo mwingine akaja akasema anajiita Signature Event, akaja akasema Miss ya Babies. Julius akaja akasema kumbe mbichi hivi mtoto wa watu. Watu walikuwa naona kama Zari Boss Lady bwana umri wake umeenda, lakini kwa jinsi ambavyo anaonekana hapo du tali kweli kweli. Anajiita Paula Kajala, huyu ni shabiki wa Paula, amekuja tena kuweka emoji ya kucheka. Huyu mwingine akaja akasema oh, nakupenda sana wewe mtoto Zari the Boss Lady. Rastafari yani Kacha akaja akasema tukomeshe mama, tukomeshe mama. Mulekwa akaja akasema yes boss lady. Streetwise akaja akasema this woman. Martha akaja akasema bei gani, alafu akaweka emoji ya moto. Bei gani? Hawa ndo Tanasha Donna Oketch aliweza kuchukizwa nao sana, kwamba kuna mtu alienda DM kwake alafu akamwambia kwamba kuwa na wewe shingapi. So Tanasha Donna Oketch akaona kama ni mtu ambaye amedharauliwa sana, kwa maana yake pale alipo yeye anajiuza, yani alitafasiri vitu vingi sana ambavyo Tanasha Donna Oketch kwa ujumla akasema kwamba sikupenda baada ya yule jamaa kuja na kuniambia kwamba eti kuwa na wewe bei gani, kuwa na wewe shingapi. What for? Huyu akaja pia akasema kwamba anajiita Deco Steams. Akaja akasema kwamba otukula banange. Vido akaja akasema very nice. Gibson akaja akasema nakukubali sana. Yeah, unajiita Fitina akaja akasema you're so pretty. Hele akaja akasema absolutely nice. Naona bwana. Mwingine akaja akasema kwamba she is the boss for sure, anajiita Mbusi. Zari my life forever akaja akasema kwamba baby wangu mimi. Allah ni chapter akaja akasema Nasibu kapoteza jamani. Du, kwamba Diamond Platnumz katika vitu ambavyo alipoteza ni kumwacha Zari the Boss Lady, mrembo kutoka South Africa, mrembo ambaye anang'ara kweli kweli, mzaliwa wa Uganda. Mwingine akaja akasema mashallah Zari the Boss Lady. Mwingine akaja akasema you look so pretty. Mwingine akaja akasema kwamba wazazi wako walikupendelea sana jamani, si kwa urembo huu mama T, yani kama uko under 18 vile. Anasema must be nice being Zari the Boss Lady. Kwamba wazazi Boss Lady walimpendelea sana kwa sababu ni mrembo kupitiliza. Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.